Parents of this girl are in Kisii. They are peasants.
Last time kuongea na Leah ilikuwa on Friday saa 5 usiku.
Picha zake Leah Momanyi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii akisomea taaluma ya teknolojia na mawasiliano zinamwashiria kama msichana mchangamfu. Umri wake miaka 24.
And she was a young, humble girl who was trying to work hard and pay for her school fees.
Msichana aliyeuawa katika hali tatanishi, maafisa wa polisi kuharibu uchunguzi na familia ikasalia katika njia panda.
The body was found on Sunday, but then the place was not secured. I'm the one who came to secure the place on Tuesday.
Tarehe 8 mwezi huu, yasemekana Leah alitoka kazini mwendo wa saa 4 za usiku kuelekea chumbani mwake eneo hilo la Sandton alikoishi peke yake. Mlinzi wa eneo hilo kwa jina Museveni amewaeleza maafisa wa polisi kuwa alisikia vurumai katika jumba hilo ila hakutambua ni chumba kipi kilichokuwa na tafrani. Mlinzi huyo aliendelea na kazi yake bila wasiwasi yoyote kuhusu kisirani hicho. Baada ya zaidi ya masaa 2 aliamua kwenda kuwajulisha polisi ni kwa nini alichelewa na kwa nini hakumuona mshukiwa akiingia wala kutoka katika jengo hilo. Mlinzi huyo, taarifa yake kwa polisi ina mapengo mengi.
And what we gather is that after 11 o'clock there were some screams in this house. She screamed and neighbors heard, and all of a sudden the screams went off. So the watchman down there came upstairs to check where the screams were coming from, and he alleges that he couldn't tell where the screams were coming from because it was at night.
Tulipojaribu kumpigia simu alikuwa hapatikani. Je, ushuhuda wake kwa maafisa wa polisi ni wa kutiliwa shaka?
Anasema ukweli ama anadanganya. Ile time hiyo anatoka hapa huwa anaacha kama nimefunga gate. Saa wenye wako na funguo ndio tu huingia.
Polisi walichukua lisani moja kufika kutoka kituoni Sandton kilichoko kiduchu cha dakika kutoka eneo la tukio. Walipokuja nao pia hawakutambua chochote. Hali ikaendelea sawa bila ya kurejea eneo hilo kuchambua yaliyokuwa yamejiri hata siku iliyofuata. Baada ya siku 2, mwili wa Leah Momanyi ukapatikana hapa baada ya rafiki wa kiume aliyekuwa safarini kurejea jijini.
Nikajaribu kumreach but simu haikuwa ina go through. So I was worried, ikabidi nimetravel from Kuria to Nairobi. Ndio nikafika 5 in the morning, of which was on Sunday. Ndio kunoka hakuna mtu ananifungulia. Nikachukua spare yangu yenye niko nayo kwa bag, nikafungua mlango, then ndio nikapata amelala huko akiwa half naked.
Yasemekana hapa ndipo uchunguzi ulitokotwa.
What I saw when I got right there at the door was my cousin just lying facing up. Her legs also were up.
Polisi walipuzilia mbali vipengee maalum vya uchunguzi na hata kutowajulisha makachero wa upelelezi eneo hilo hadi baadaye maiti alipofanyiwa uchunguzi.
So we had to restart the whole thing again. I brought the CID police from Kasarani to come and now carry out a proper forensic investigation in this place. That's when they came and dusted this place. And to me, it looked like it was already late.
I'll always remember a girl that I could call wherever I am and tell her, "Baby, go to the house and took this from me," that she's no more. And what is devastating the family, definitely it's a murder. According to the postmortem results, this is a murder case. We so devastated that the police haven't really done much.
Swala hilo likaibua mvutano kati ya idara ya upelelezi CID na wale polisi wa kawaida.
So I could say it's a girl that I've known, someone who was like my personal friend, a sister, and an assistant to me.
And it has really hurt me so much, and I wish that the police do something.
Uchunguzi wa maiti chuoni Kenyatta ulioendeshwa chini ya Sajenti Mary Lekesio wa kituo cha Sandton ukabaini Leah alinyongwa, kukatwakatwa kichwani, mikononi na kisha kunajisiwa.
If there were people or one person.
Mshukiwa akawa ni jamaa ambaye tumebaini baada ya udukuzi wa simu ni wa familia rafiki wa kiume wa Lea. Jamaa huyo ambaye tumeficha jina lake kwa sasa, yaarifiwa aliwahi taka uhusiano wa kimapenzi na mwenda zake ila hakupewa nafasi. Je, alizongwa na nyongo ya mapenzi? Mshukiwa huyo yadaiwa vilevile alionekana eneo hilo usiku huo kwa mujibu wa majirani, ila kwa sasa hapatikani kwa simu zake zote tatu ambazo tulitumia kumtafuta. Simu hizo zinaashiria kuwa ziko mpakani wa Tanzania. Uchunguzi unabaini usiku huo Lea alimtumia rafikiye wa kiume Benson Chacha ujumbe ulioashiria jamaa huyo alikuwa anamsumbua.
Does it have to take someone else to push people to do a job that they're supposed to do? That is their job.
Iwapo wajibu wa polisi ni kuwalinda Wakenya na kuwasaidia kupata haki, nini hufanyika wakati idara husika inapotelekeza wajibu wake? Na je, ifikiapo hapo Mkenya atamgeukia nani ili kupata haki? Franklin Wala, KTN News, Kasarani, Nairobi.